Bonge la timu shwari kabisa.
Salama, tuko vizuri. Mjadala ni mzito.
Kwa nini
Kwa nasikia vitu hapa.
bwana? Unajua siasa ni maisha, lakini mimi naona kama siasa imekuwa
Kila mtu amechanganyikiwa sasa.
siasa Tanzania imekuwa gumzo, sio maisha.
Imekuwa gumzo.
Make siasa ni maisha. Yaani kama hivi Trump anavyoamka anasema okay, nataka nipandishe tariffs bidhaa zenu mnazoleta, sijui ni ndo maisha. Sasa sisi Tanzania siasa zetu tumekuwa gumzo. Yaani ukipita kuna vijiwe fulani kwamba unaona wale wametumwa. Siasa imekuwa gumzo. Make sijui utawaonyesha vipi maendeleo na kinachojiri. Hawa watu wanagombania kuja kuwatumikia Watanzania ili Watanzania watoke kimaisha ama la.
Siasa inagusa maeneo mengi sana.
Bwana, karibu sana Abeli.
Bwana, muda wa lenzi
Ndio.
Tuyamulike mbalimbali, na leo kwa kipekee lenzi inaungana na mwanga wa kwenye Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru unatoa mwanga eh? Zamani tulikuwa tunaimba nyimbo zile za Mwenge. Mwenge kazi yake kumulika miradi mbalimbali, kumulika matumaini. Lakini leo lenzi pia inaungana na mwanga wa Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo tutauangazia kwa kina Mwenge wa Uhuru baada ya tarehe 2 mwezi huu Aprili kuzinduliwa rasmi mbio zile za Mwenge za kitaifa kwa mwaka huu 2025. Nakumbuka Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alizindua pale Kibaha kuashiria rasmi sasa Mwenge mwaka huu kipenga kimeshapulizwa. Sasa kuna jambo huwa linajitokeza na kujirudia mara kwa mara. Mojawapo kati mambo ambayo yanasemwa mara nyingi ni kwamba kwenye Mwenge unapopita maeneo mbalimbali zinaibuka pia ripoti tofauti tofauti za ubadhirifu, ripoti tofauti tofauti za miradi kukataliwa, lakini baada ya pale hakuna kinachofuata. Yaani kama vile ripoti za CAG vile. Inaibuliwa alafu baada ya pale wale wahusika wale. Ujambo lakini.
Yani nakuwa kama episode. Leo tunaibua walioiba matofali. Watu wameiba.
Ndio.
Wanamaliza hapo. Sasa kuna mabati hayaonekani. Unajua hii kuibua matofali, kuna kiongozi mmoja bwana alikatiza, kuna shule ilikuwa imejengwa, akaanza kushika tofali, akishika kwasha tofali kama biskuti. Alafu mwananchi unatazama unasema leo hawa watakoma hawa. Hii, unakaa unajiuliza, oya wale jamaa vipi?
Mwenge wa Uhuru.
Wenyewe wana formula zao, kwambia vumilia kidogo tu. Mwache bwana mkubwa pale apige pige kidogo mikwara. Baada hapo anapita huyo.
Na of course yule kiongozi wa Mwenge naye anaibuaga.
Ndio shughuli zake.
CAG anaibua, kiongozi wa Mwenge anaibua, waziri mkuu anaibua, wakuu wa mikoa anaibua.
Sema. Sema
Mwendo wa kuibuka tu.
Unamkumbuka Mwanri?
ndio Agreement ndio.
Aggrey Mwanri. Engineer, soma hiyo.
Sema unajua nini Sam? Nitaka ni kipindi nani Abel hapa anazungumza stori za Mwenge nikakumbuka. Unajua kihistoria nafikiri kama sijui kama utakuwa unayo hiyo. Ni kwamba Mwenge kuna muktadha wa kihistoria. Ulikuwa unajaribu kwa sababu Mwalimu Nyerere alisema kwamba tumewasha mwenge, tumulike palipo na giza tuweke nuru.
Ndio.
Si ndio? Palipo na unyonyaji tuweke tumaini. Palipo na ukandamizaji tuwete, yani alikuwa na hiyo dhana.
Hiyo dhana
Sawa, ya kuhakikisha kwamba mwenge kazi yake ni kuleta mwangaza palipo na giza. Sasa hivi unajua ukiangalia hatupigani tena masuala ya uhuru. Tushapata ukombozi huu wa kisiasa. Sasa dhana ya mwenge imekuja kujaribu sasa kuhakikisha kwamba inaweza kumulika hiyo miradi ya kimaendeleo. Kwa sababu adui sasa hivi sisi ni umaskini, ujinga na
Huyo sio wa sasa hivi.
kuna kwamba mtu ambaye tumemrithi, tumekuwa naye, tumekuwa tunaendelea naye.
Huyo tumekuwa naye.
Kwa sababu unapopambana na umaskini, ujinga na maradhi, maana yake kwamba sasa unaenda kugusa maisha ya mtu moja kwa moja. Kwa sasa dhana ya mwenge sasa hivi imekuwa hata kuhakikisha kwamba inamulika hiyo miradi ya kimkakati na ya kimaendeleo kwa wananchi.
Okay.
Sasa nikupe takwimu.
Ndio.
Katika mbio za Mwenge za mwaka 2021 Miradi 49 yenye thamani ya shilingi bilioni 65.3 ilikataliwa katika wilaya 38 kati ya wilaya 150 ambazo zilitembelewa na Mwenge, ya shilingi bilioni 65.3.
Miradi ya shilingi ngapi? Miradi hivi unajua hizi ni kodi za watu.
Jambo lakini. Yaani Mwenge umekataa kwa maana haijakidhi viwango
Haijakidhi viwango.
Hivi Mwenge samani, Mwenge kwa mfano ukikataa ile miradi inabomolewa.
kuzindua. Inatakiwa iboreshwe.
Iboreshe.
Ah.
Iboreshwe. Kama kuna hatua ubadhirifu kidogo, hatua zichukuliwe. Kama kuna nini kidogo pale mambo huyo Mwenge tena unyoshe.
Yeah. Kwa kweli
Sasa bwana wewe cheko lako la copyright.
kwa hiyo ni kuleta mwanga hapo palipo na
Sasa hii kwa mwaka 2021 pekee ilikuwa ni wastani wa miradi 4.6 ambayo ilikuwa imekataliwa kati ya ile ambayo ilimulikwa na Mwenge. Na mwaka 2022 kulikuwa na rekodi mbaya zaidi kati ya miaka hivi karibuni ambayo tumeichagua kuimulika kama miaka ya mfano. 2022 miradi 65 yenye thamani ya shilingi bilioni 12 ilikataliwa kutokana na dosari mbalimbali ikiwa ni pamoja na rushwa, uzembe na ubadhirifu. Na hii inafanya mwaka 2022 kuwa ndio miradi mingi zaidi, miradi 65. Sasa kwa mwaka 2023 mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huo ilizindua miradi 1424 ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 5.3 ilizinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi mengine, na huku miradi 7 peke yake ikiwa imekataliwa kuzinduliwa ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.9 kutokana na dosari mbalimbali.
Ndio.
Sasa kuna hizi kwamba bwana Mwenge unapita hapa. Mwenge unapita hapa, inamulika mikwara mikwara kidogo, kamera kidogo. Sasa kama ambavyo inaibuliwa mbele ya kamera, watu pia wanatamani kuona hatua zikifuatia baada ya kile ambacho kimeibuliwa kwa kutumia vile vile kamera. Yaani zikifanyika hatua zozote nyuma ya kamera tena, watu wanaona kama vile hakujafanyika kitu.
Unajua
Kama kuna hatua zijachukuliwa, unajua kama kuna mbona iliishiaje ile, iliishia wapi?
mbona bado?
Mbona bado yupo? Sasa kuna mkanganyiko. Mkanganyiko wa kimamlaka hususan wa kisheria ambao unatoa nguvu yani unahoji kuhusu nguvu ama nafasi ya kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge dhidi ya viongozi wa kiserikali kwenye maeneo ambayo Mwenge unapita.
Jamani je.
Mteule tu.
Mimi naambia mchungu hapa, siasa imekuwa gumzo, sio sehemu ya maisha.
Tusikilize kwa moja kati ya kisa ambacho kilikutana na kiongozi wa Mwenge katika uzinduzi wa miradi, alafu baadaye tutakuja kujadili sasa nguvu ambayo anayo kiongozi huyo wa Mwenge na dhidi ya viongozi wa serikali katika maeneo ambayo Mwenge wanapita.
Aha. Haya.
Unadanganya, hujaosha bwana. Unadanganya, hujaosha bwana. Eti Gudo, unamsikia ticha anachoniambia hapa mambo ya uongo uongo ananiongopea mie? Eti ananiambia rangi kaosha. Wewe unanidanganya. Unafikiri mimi sijui kilichoendelea huku? Hivi unanionaje rafiki yangu?
Hapana, samahani.
Eh? Wewe ni kakaangu ndio ni mkubwa, lakini sasa udogo wangu mimi sio wewe kunidanganya mie. Au sio? Ni mwalimu na mimi nina kazi yangu ni kiongozi wa mbio za Mwenge. Wewe unanidanganya. Ni nini sasa unataka? Wewe unadanganya. Yaani inakuwaje yani? Wewe, huyu mwanafunzi akikudanganya, wewe unachukua hatua gani? Mwanafunzi akikudanganya, wewe unachukua hatua gani? Ukibaini dogo kadanganya, alafu kafanya mistake. Unamwonya wapi? Unapiga bwana. Unaadhibu. Kwani sio tulikuwa wanafunzi kabla? Wao kitu tulitoka kutukaja hapa. Tulikuwa kwa wanafunzi kabla mmetufundisha na leo ndio tumerudi tena. Why unafanya hayo? Wewe unataka nini kufanyike? Kwa kunidanganya. Nini kaka? Kuna vitu vya msingi. Wewe kwa mwazi jamani, ndugu zangu wanasengeremo. Bwana sisi tunataka ukweli.
Na anatimiza wajibu wake kwa mujibu wa tuseme nafasi sio kisheria, lakini nafasi yake kama kiongozi mkuu wa Mwenge. Sasa watu wajaribu kujiuliza.
Hivi hiyo sio nafasi yake kisheria.
Unajua hana nguvu kisheria. Unajua nafasi hizi. Ngoja nikupe sasa, nikupe taratibu za.
Hana nguvu kisheria.
Unajua wale ni wateule ambao wanatoka kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI.
Yani wanakuwa ni wateule wa TAMISEMI, kwa hiyo wanakuwa kutoka kwenye ofisi ya Rais, ambao mchakato wao unakuwa ni wa mchujo. Mchujo baada ya vijana kukusanywa kutoka pande zote za muungano, Tanganyika huko na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo baadaye wanapitia mafunzo maalum. Baada ya mafunzo maalum sasa kuna ambao sasa wanapata nafasi ya kupata ule mchujo na kuteuliwa sasa kama kiongozi mkuu wa Mwenge. Sawa?
Ambao kwa kifupi mchakato wake huo unaanzia ofisi ya wilaya.
Huko wanachukua nini?
Ndoto yangu zamani ilikuwa kuwa mkimbizaji.
Wewe umepitia hivyo vitu unaelewa.
Bwana.
Sasa ile michakato yote lakini inaishia kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo sasa hivi baada ya TAMISEMI kuwa chini ya ofisi ya Rais, wanakuwa ni wateule kutoka ofisi ya Rais. Zamani ilikuwa ni ofisi ya Waziri Mkuu. Nakumbuka TAMISEMI ilikuwa pale. Sasa hawa viongozi hawa viongozi wakuu wa Mwenge hawa hawana nguvu ya kisheria dhidi ya wateule wa serikali katika maeneo ambayo wanayo. Kwa mfano, kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge hana mamlaka ya kumwajibisha mtendaji wa serikali kisheria. Kama vile kumfukuza kazi au kumpa adhabu yoyote ya kiutendaji, kwa sababu wanaibua mavitu huko wanakuta lakini hana mamlaka yoyote kisheria ya kumwajibisha mtendaji.
Hana mamlaka.
Mtendaji ni kuanzia mkurugenzi, wale viongozi wengine wote pia ni wateule wa rais.
Na hao ni wateule wa rais ukitazama.
Sasa yeye inatokana pia na hadhi yake. Yeye ni kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ambaye amepewa jukumu tu la kusimamia mbio za Mwenge za Uhuru wa kila mwaka na akiteuliwa na ofisi ya Rais kama ambavyo nimekuambia, ofisi ya Rais kupitia TAMISEMI, na sio kiongozi ama sio sehemu ya mfumo rasmi wa ajira ya kudumu serikalini kama ambavyo walivyo wakurugenzi, makatibu tawala au hata mawaziri. Yeye sio sehemu ya serikali. Na majukumu yake pia ni ya kiutendaji tu. Katika ziara za Mwenge yeye anatoa maoni, ushauri na hata kukosoa pale miradi ambapo inaenda ndivyo sivyo, na anaweza kuibua kasoro mbalimbali pamoja na ubadhirifu kama ambavyo wengi wanafanya hawa viongozi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya majukumu yake yeye ya msingi, kuibua hayo ambayo yanaibuliwa.
Ya msingi.
Na baada ya hapo sasa yakishaibuliwa yanatakiwa yaende wapi? TAMISEMI sasa ndio wachukua hatua, wale si wako wote kwa chini yao. Unajua miradi mingi hii iko ya TAMISEMI, unajua eh? Sasa waziri husika pale TAMISEMI yeye ndo ana wajibu wa kutake over sasa kupitia ripoti zile za kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge. Sasa hiyo wajibu wa kuwajibisha ni wa mamlaka nyingine. Kama kuna uzembe wote umeibuliwa ama kuna jambo lolote limeibuliwa na kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge, kwa hiyo wajibu wa kuwajibisha ni wale wa viongozi wa serikali. Kwa mkurugenzi wa halmashauri ama kamati ya ulinzi na usalama za maeneo husika au waziri mwenyewe wa TAMISEMI ndiye mwenye mamlaka ya kisheria ya kuchukua hatua pale ambapo kunaibuka kasoro ama kuna tatizo kwenye ambalo kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge ameliibua katika maeneo ambayo amepita. Sasa hiyo mamlaka hizo ndo zinapotokea mgongano, kwa sababu mkurugenzi kwa nafasi yake ana wajibu wa kuchukua hatua pia baada ya kuona hizo kasoro ama kupitia ripoti ambazo zinatolewa na kiongozi mkuu wa Mwenge. Sasa je, umewahi kushuhudia zinapokuwa kiongozi wa mbio za Mwenge, kuna maeneo anapita, unaweza kumkuta yuko pale pia anampiga mkwara mkurugenzi. Umeelewa hiyo? Mtu ambaye kisheria ana mamlaka ya yeye sasa kuchukua hatua baada ya kuona ile uzembe. Of course wanahusika wakati mwingine. Na yeye anaibua, anaona mbona hadi wewe upo, anashangaa na nini. Lakini kisheria yeye anaishia kwenye kushauri, kuonesha na kuibua, lakini hana tena mamlaka mengine zaidi ya kwenye ripoti ambayo inaamini kwamba ripoti na maoni yake yana nguvu ya kiushawishi kwenye mamlaka zile za uteuzi kwa wale viongozi. Sasa je, kuna hiyo nguvu kweli kwenye hizo ripoti zake?
Mchuchuzi. Kweli ipo.
Inawezekana kuna ripoti ambayo kila mwaka anatoa pale ripoti yake, mheshimiwa, kuna hii tumeibua miradi imegundulika nini nini. Baada ya pale wale wakandarasi wale nini waliopewa hizo tenda wale nini, kuna hatua za hadharani ambazo zimefika kama ambavyo tulifika kwenye wakati wa Mwenge kuona kumbe. Baada ya hapo tulisikia tena mwendelezo wa habari ule sasa. Tulipata kwamba ile hatua zilifuatia au uchunguzi ulivyokamilika nini nini, ndio ambao swali kuu limebaki Kwenye masuala haya yanahusisha mbio za mwenge, hususan kwenye miradi ambayo inaonekana na kasoro kubwa kuhusiana na sasa. Kumeibuka maoni ya baadhi ya wanamajumui wenzako.
Pan Africanist.
Watu wanatamani kuona mbio za mwenge zikiendeshwa kisasa.
Kwamba mwenge ufanyaje?
Kivipi sasa? Upae kwenye ndege?
Sasa unaona ulitaja ile vizuri zaidi dhana ya mwenge kwa mujibu wa baba wa taifa. Kumulika, kuleta mwanga kwenye giza, si nini. Unajua zile?
Kuondoa unyonyaji, ukandamizaji.
Sasa hivi umesema mwenyewe imebadilika kuendana na mazingira ya sasa.
Ndio dhana ya mwenge. Yes, muktadha mazingira sasa.
Na hiyo kuendana na mazingira ya sasa, wana majumui pia wanatamani mabadiliko zaidi ya kuona mwenge wa kisasa, hususan kama lengo ni kuibua na kuonesha ubadhirifu, upungufu, ama kuonesha kupeleka ujumbe maalum wa mwenge katika maeneo husika, basi iwe ni ziara maalum ya ofisi husika. Sasa si TAMISEMI? Si hii iko chini ya TAMISEMI? Iwe ziara maalum ya ofisi husika kwenye maeneo hayo, ibadilishwe na kupewa huo mwanga wa mwenge. Kwa mfano,
Hapo sama twende papo. Kwa mwenge usio na
wewe sikiliza, mwenge si unaongozana nao, ukitaka kuongozana nao haina shida. Kuna kipindi fulani, unajua rais, ukisikia ofisi ya rais TAMISEMI, kikanuni waziri kwenye ofisi husika ni rais mwenyewe. Hiyo nakupa hiyo kikanuni.
Ndio. Kimkakati. Hii kimkakati strategical.
Kwamba yule waziri pale ana ripoti moja kwa moja kwa rais. Iko chini ya ofisi ya rais TAMISEMI.
Ya rais.
Kwa hiyo ile ni iko chini ya rais mwenyewe. Kwa hiyo kama rais kuna kipindi huwa anakuwa na ratiba za ziara za mikoa yote. Wanafanya ziara, kiongozi mkuu wa nchi anafanya ziara katika mikoa mbalimbali. Basi hiyo ziara rasmi za rais kwenye mikoa hiyo ndio ziara za mwenge, kumulika pia na hiyo miradi ambayo pia anazindua, kuonesha na nini nini, ili kama kuna hatua zinazohitaji uongozi wa moja kwa moja kuchukua hatua kwenye field au kuchukua maamuzi katika hiyo zichukuliwe pale. Kwa sababu unajua kwenye ziara hizi za mwenge sio kwamba mtu anaenda pale anakagua bila kuwa na taarifa za awali kabla. Anaenda pale ndo anaibua, nimejua tu kama hiki choo hujachimba shimo vizuri.
Ameshafanya vetting mapema.
Kuna mia amepenyezewa. Ewe nenda pale, nenda pale. Kaguse ile rangi, ile rangi umemwagia maji usiku. Unajua? Sasa zile taarifa ambazo zinatumika kwa ajili badala sasa ili kuleta maana, badala ya kuishia tu kwamba nimeenda nimeibua, nimeshaibua nini nini, baada hapo nimetrend. Sasa ofisi ya Rais TAMISEMI, iwe waziri mwenyewe au waziri waziri, waziri waziri maana yake mwenye nini ofisi ile mwenyewe mwenye mamlaka kwenye ziara zake. Hiyo ni ushauri wa kimajumui kutoka kwa baadhi ya wataalamu ambao nimewahi kupata nafasi ya kubadilisha nao mawili matatu. Wana make sense, si ndio? Mimi
Unatulazimisha tuchukue wazo lao.
Anajaribu ku argue.
Asa kutuuliza kwamba wana make sense, yaani hapo tujibuje, tuseme hawa au wana. Sasa hapo tumetoka kwenye mtego.
Anajaribu ku argue. Unajua ni kwamba ni kweli kama ulivyosema kwamba tunahitaji hizo harakati, sawa, za mwenge katika kuibua masuala fulani fulani. Na kimsingi ni kwamba ukitazama Abeli, inasaidia serikali katika kuonyesha, ni kama ni macho ya serikali katika kuibua hizo changamoto na kuonyesha ufanisi wa miradi fulani fulani ya kimaendeleo. Sawa? Sasa kuihamishia katika ofisi ya Rais TAMISEMI, of course nao ni wazo zuri ukitazama, kwa sababu lengo la msingi ni maboresho, sawa, ya hii taasisi, ya hizi harakati. Na kwa nini nasema imekuwa ikisaidia katika kuonyesha mambo fulani fulani katika nchi yetu? Kwa sababu unajua kuna sehemu watu labda huduma zile hazijawafikia au zimewafikia kwa kusuasua, sawa, au zimewafikia katika kile kiwango ambacho sio serikali ambayo kimsingi kwa inataka. Lakini pale katika ile eneo kumbuka kuna wasimamizi, kuna watu ambao wapo, kuna watu ambao walipelekwa zile fedha, sawa. Kwa hiyo unapokuja mwenge kumulika, kuakisi, kutazama, kuchambua, maana ni kwamba unakuwa kama ni mwanga kwa mamlaka ya uteuzi au kwa mamlaka ya rais kuonyesha kwamba okay, Kuna kitu fulani hapa akijaenda sawa. Sasa kwa sababu ni dhana ambayo ilianza kipindi cha uhuru na imekuwa ikibadilika badilika kutokana na mazingira ya kisiasa, mazingira ya kimaendeleo na mazingira wakati wa sasa, tunahitaji vile vile uweze kuakisi na kuendana na mazingira yetu katika maboresho ambayo kimsingi unayozungumza. Mimi binafsi nakubaliana na wa Pan-Africanist katika kuhakikisha kwamba hii taasisi iweze kuhakikisha kwamba inafanya kazi katika makusudi ambayo kimsingi imekusudiwa. Lakini vile ni kwamba kumekuwa kuna hizo changamoto kwamba miradi mingine inasubiria mwenge tu. Kama ushasikia hizo hoja kwamba okay, tunasubiria mwenge, mwenge usipokuja miradi kama inalala. Na sasa hiyo dhana nayo ukitazama lazima iendane na watu wenyewe kuhakikisha kwamba wanawajibika katika nafasi ambayo kimsingi wamepewa.
Bwana, umeongea vitu vizuri sana. Kisa hataki kushiriki kwa sababu unajua yeye
Mimi nataka kushiriki lakini sielewi nishirikie wapi.
Sasa wewe nikupe sehemu ya kushirikia. Moja kati ya vitu ambavyo vimewahi kutajwa kuhusu mwenge. Sisi watu wa kale kidogo tumeshiriki hii mbio za mwenge mara nyingi. Enzi zetu ilikuwa kama mwenge ukilala wilayani kwenu kunakuwa kuna sherehe pale, mkesha.
Ila
Inaitwa mkesha wa mwenge.
hiyo ndio mambo naweza kushauri ya burudani.
Sasa ile burudani. Sasa ile katika moja kati ya takwimu ambazo sio rasmi, nasema kwenye mkesha wa mwenge umechangia kwa kiasi kikubwa kuongeza mimba zisizotarajiwa pamoja na maambukizi ya VVU
Kwa nini?
Sisitiza kwamba tafiti zisizokuwa
zisizokuwa za kawaida na zisizokuwa rasmi.
rasmi.
Kwa maana kwamba ukija pale ukikesha watu wanakuwa
Ila kweli hata mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nasikia wewe mwenge.
Mwenge ukija hapa, ukipita mwenge,
Lakini unajua mwenge pia umetumika sana kubeba ajenda ya kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
maambukizi ya VVU.
Kwa hiyo hapo utajua tafiti rasmi nasema mwenge rasmi sasa umechangia kwa kiasi kikubwa na umefanya kazi kubwa katika kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Of course ndo shughuli zake.
Ila kupima,
Kuhamasisha watu kupima, usambazaji wa tumia kinga ndio.
kutumia dawa, kinga, lakini huko mtaani wao wanasema mwenge ndo kwa kupanga kuchagua utamu uchukue takwimu zipi za mtaani.
Kwa sababu unabeba ajenda huko mtaani kwamba
Wanasema wenyewe ndio unaleta
Zile za ndani kabisa.
wenyewe. Lakini mimi ninavyojua wenyewe unasaidia kupunguza.
tufanye,
Sasa hiyo inategemea na ajenda kwa mwaka. Kwa mfano kama inatokea kipindi cha malaria ilikuwa inatikisa sana, mwenge ulibeba hiyo ujumbe kuhusu malaria, matumizi ya chandarua na nini.
Beba ajenda. Lakini kwa kipindi cha hivi
Sasa hivi imekuja na uchaguzi mkuu.
kabisa
Sasa hivi mwaka huu ya uchaguzi mkuu
umeona
ulibeba ajenda ya mazingira, kuna
imebeba
Kwa hiyo ni dhana ambayo imekuwa ikihusisha zaidi, yani imekuwa ikitegemea zaidi wakati na nyakati.
kipindi
Tupo wapi, tunafanya nini, tunataka kutarajia kitu gani, mwenge ufanye.
mwenge unatakiwa ufanye nini?
Kwa hiyo ni dhana ambayo ukitazama haitegemei, haiwi kama jiwe. Yani ni dhana ambayo imekuwa ikibadilika badilika kutokana na vipindi fulani. Sasa vile vile ni kwamba kisa hapo umesema kwamba ameongea vizuri kwamba lazima iweze kubeba hizo ajenda sawa za kijamii. Na kwa nini inakuwa inabeba ajenda? Kwa sababu lengo lake la msingi sana mahususi kutengeneza tunasema hiyo public opinion awareness. Yaani kwa maana kwamba kutengeneza uelewa wa pamoja wa kijamii kuhusu jambo fulani. Kwa mfano, mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi, si ndio? Kwa hiyo matarajio ya mwenge au matarajio ya mwenge utakapopita ni kwamba watu wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, si ndio? Watu wajitokeze, washiriki na kwa amani.
Kwa amani.
Sawa? Kwa hiyo ajenda ya mwaka kipindi hiki, au kwa mfano mwaka jana nakumbuka kulikuwa kuna sensa, si ndio? Watu wajitokeze, wahesabiwe, washiriki kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo mwenge umekuwa ukitumika kama kipindi ambapo unatumia kipindi cha uhuru, kwamba tumepata uhuru Tanganyika mwaka 61, lakini kuna wenzetu hawajapata uhuru. Sawa? South kule hawajapata uhuru. Kule wapi Zimbabwe hawajapata uhuru. Sawa? Kwa sasa ulikuwa unatumika mwenge kuhamasisha Watanzania wajitolee, wajisacrifice maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Kwa sasa unapokuja kwenye kipindi ambapo kama taifa tuna mambo ya kimsingi tunafanya, umekuwa ukitumika kuongeza uelewa pamoja, kuhamasisha, kushauri na watu kushiriki kwenye shughuli za kimaendeleo.
Mimi na ushauri mmoja.
Asante.
Ili kumpa hadhi stahiki kiongozi mkuu wa mbio za mwenge kitaifa, kuna haja ya kumpa nguvu ya kisheria. Yaani usipompa nguvu ya kisheria hususan ya kuchukua hatua kwa wale ambao labda kwenye mamlaka inayoishia level fulani.
Ya kudhibiti.
Hatua kivipi?
Usipofanya hivyo
Yaani hawa anasema Kwa sababu ya ubadhirifu niliokuta hapa na kutumbua.
Sio hiyo.
Manake mamlaka kisheria
Kwani huyu hatua lazima iwe kutumbua huyu?
mwenge umepewa, sikiliza.
Ngoja tusikize kisa maoni ya
Mimi sikiliza, yani jamani huyu.
Mwenge umepewa uhuru lakini si unakosoa.
Unajua usipofanya hivyo, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa mtaani anaweza kapewa jina kama la mtu mnoko mnoko kwenda kusemelea. Nenda kusemelea.
Ulifikiri tumpe mamlaka kama yapi
Unajua? Mamlaka mojawapo walau ya kuagiza uchunguzi au kusimamisha
kusimamisha hiyo mamlaka ambayo imetoka pale?
kwamba bana huu mradi usimame, au hii bwana hii, unajua hata kusimamisha mradi hana hiyo, kwamba hii usimame, hiyo hana hiyo. Kwa nini ndio amesaini mkataba?
Lakini vile vile si kwamba unaondoka kaa kwanza hapa, muda bado, ngoja kwanza.
Sasa unaondoka wapi? Muda hujaisha, si unataka kubishana.
Lakini vile vile nani Abel, ni kwamba kwani si huwa kwa mfano wanafika kwenye baadhi ya hii miradi, si ndio?
Jana huyu. Kabisa.
Na wanasema kwamba haijakidhi viwango, kwa hiyo haiwezi kuzinduliwa, si ndio?
Ndio.
Tafsiri kwamba haiwezi kuzinduliwa maana ni kwamba hauwezi usimame, lakini vile hauwezi kuja kuzinduliwa mamlaka husika.
Umesimama.
Kaka, wewe unajua baada huwezi kuzinduliwa. Hauwezi kuzinduliwa na mwenge.
Sasa mradi hauwezi kuwa umekataliwa kuzinduliwa na mwenge ambao mwenge umetumwa na mamlaka kuu ya uteuzi kwamba hao wote hawa chini wanatakiwa kusikiliza yaliyotoka juu, ambako ndiko ambako umezungumza vizuri sana, umechambua vizuri sana kwamba mwenge unatokea wapi, ofisi ya Rais TAMISEMI, na ofisi ya Rais TAMISEMI maana yake kiongozi wao mkuu ni rais.
Sio na viongozi ambao ni TAMISEMI. Mamlaka ya uteuzi.
Wote kiongozi wetu ni rais, ila TAMISEMI pale.
Sasa nikupe
Sasa ule mwenge muda tu kweli ulisema hautoshi, nimekuelewa.
sawa, muda tutabishana kuendelea, mabishano yataendelea, lakini cha muhimu kwenye hiyo unachokisema, ili uzinduzi uhesabike kwamba mradi umekamilika. Tafsiri ya mradi kukamilika ni kukabidhiwa kwa wale waliosainiana pale, kwamba bwana, tumekabidhi mradi wenu huu hapa. Sio kwamba lazima uzinduliwe ndio tafsiri kwamba mradi umekamilika, kwamba bwana sisi umetupa mradi huu hapa, saini tulipwe.
Saa 1 kamili. Lakini mimi natamani tu halmashauri mapokezi ya mwenge sio ni makubwa, nafurahia yalivyo, lakini nguvu pia ya kuonesha wanavyofichua iendane sawa na sherehe zile za.
Njoo tupigane huku, njoo tupigane. Njoo tupigane, tupo kule, njoo tupigane.
Mimi naitwa Kisa, huyu ni Abel, anapenda kubishana kuliko kula. Tunarudi.